Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, tuko bado kuitondoa hadithi ya 23 ya kuelezea shu'abil iman, kono za imani, kwamba imani ni mambo tofauti tofauti, na ndio uzuri wa dini ya Uislamu kwamba mambo ya kukuzidishia imani yako tofauti tofauti. Mwenye kuweza hili fanya, mwenye kuweza hili fanya, mwenye kushika hili fanya, na mingine ni lazima hili liweko japo katiti, hili liweko japo katiti, hili liweko japo katiti. Tulielezea kwamba tahara ni katika kono, ni moja katika tando za imani. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni moja katika tando za imani. Sala natija yake ni nurun. Tumefika katika wasadaqatu burhanun. Leo ni masala ya sadaka. As-sadaqatu burhanun, sadaka ni dalili ya mwenye kupenda kutoa sadaka ya kuwa yeye amuogopa Mwenyezi Mungu na amuamini Mwenyezi Mungu. Sadaka, wanazuoni wametofautiana katika maana hii sadaka hapa. Je, makusudiwa ni zaka au makusudiwa ni sadaka? Kuna walonena makusudiwa ni zaka, kuna walonena makusudiwa ni sadaka, manake sadaka ya sunna. Na maana ya kueta huja kwamba ni sadaka ya sunna, kwamba ni burhanun, ndiyo dalili, ndiyo hoja itakao kwenda kukuhojia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupoa hasira zake, hutulia ghadhabu zake kwa mtu anapotoa sadaka. Wakaisema kwamba angalia, sadaka imepewa nafasi kubwa sana, hakuna kimtulizao Mwenyezi Mungu. Swala haimtulizi hasira, hija haimtulizi hasira, saumu haimtulizi hasira, ila sadaka. Ingawa sadaka yenyewe imekuwa ni manutu, imefungamanishwa na sharuti, sadaqatu sirri, iwe ni sadaka ya siri, tutfi'u ghadhaba rabb, huzinya, kama tutfi'u an-narul, kama tutfi'u al-ma'u an-nara, kama namna maji yanavyozima moto, basi na sadaka huzinya zile hasira. Kwa maana lao Mwenyezi Mungu ikiwa amekukasirikia kwa jambo ambalo kwamba umelifanya la kukukasirikia, maana Mwenyezi Mungu hakasiriki kama tukasirikavyo sisi, la hasha, mpaka ufanyapo la hasira. Mwanadamu aweza hata usimfanyie la hasira, hata kumkosea mwanadamu, hukumwalika harusi tu akakukasirikia. Sasa mimi lazima nikualike wewe harusi? Basi ana hasira nini hukumwalika tena? Akapata na mtu akamwambia, baba, kulikuwa na mitoso za kula kila aina, bofea bwana, utakula utakacho wewe. Umeanza kukasirika, unani? Mimi najua wale hanialiki jambo lao. Sisi si ushukuru kwa hakukualika. Mekasirika hakualikwa harusi.
La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana hayo. Na Mwenyezi Mungu hakasirikii dhati yake yeye, hukasirikia wewe. Kwa nini amekupa nafasi hukuitumia? Kwa nini amekupa opportunity hukuipatiliza? Lakini je, suala liko jambo ambalo kwamba wewe ukilifanya ambalo amelikataza Mwenyezi Mungu litamdhuru yeye? Hakuna. Pengine mimi waweza kufanya machezo kwenye biashara yangu utamtia hasara, lakini wewe fanya matezo kwenye ibada ya Mungu utamtia hasara Mungu kwenye ibada. Ule ambaye ameswali sivyo sivyo ndo amempunguzia katika uungu wake kitu chochote? La, amejipunguzia yeye katika kwamba ile swala yake haikuwa. Lakini mwanadamu akikupa kazi ukiifanya sivyo sivyo umemharibia kazi yake. Lakini Mwenyezi Mungu hukumharibia ibada yake, umejiharibia wewe ibada yako. Sasa sadaka ni kitu ambacho kwamba kimepewa sehemu kubwa katika Uislamu. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea, ni aya twaisoma sana siku ya Ijumaa. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kwa kile tuliwaruzuku, mimma, baadhi ya tuliwaruzuku, chochote. Wewe umeruzukiwa nini? Wewe umeruzukiwa nini? Hakosi mtu ameruzukiwa kitu, na mimi sina chochote. Hata akili huna, toa akili yako. Hata nguvu huna, toa nguvu yako. Hata nasaha huna, toa nasaha yako. Mwenyezi Mungu hakunena toeni kitu fulani, mimma razaqnakum, baadhi tuliwaruzuku. Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla ya kufa, kabla ya kuiliwa na mauti. Kwa nini? Kwani kuna tatizo gani kiliwa na mauti? Kwa sababu wanaokufa wingi wimbo wao huwa ni hunu, fayaqula rabbi, awe atasema ya rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, kwa nini usini extend, kwa nini usinipe tena muda? Ya Rabbi, kishuka hospitali, ya Rabbi ukinitoa kwenye tatizo hili, ya Rabbi nikipona maradhi haya, fa asaddaq, nataka kutoa sadaka. He, sasa ndo nataka kutoa ulipokuwa hai. Ndio wanazuoni wakatuambia kitu cha kwanza mwanadamu anachokiona wakati wa kufa huona thawabu za sadaka. Bali anapokufa kitu cha kwanza akionacho thawabu za sadaka. Atamani kuambia jamani, ni toleeni nami sadaka, toleeni nami sadaka yawa. Laula akhartani ila ajalin qaribin, mbona, kwa nini nakuomba tafadhali, hebu nipe na mimi muda kidogo. Wataka kufanya nini? Fa asadaka, nipate kutoa sadaka. Kwani ukitoa sadaka natija yake ni nini? Wa akum minas salihin, ili nipate na mimi kuwa katika watu wema. Maana atoa sadaka, hatoi sadaka ila mwema. Je, utakubaliwa ombi lako? Je, utasikilizwa? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu tena hacheleweshi tena, hakuna tena time. Khalas, idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakucheleweshwi wala hailetwi mapema. Exactly ile ile sekundi kadhaa, sekundi kadhaa, hakuna kuja mapema zaidi. Na amekufa mapema, hakuna afao mapema wala mashallah amechelewa kufa, hakuna mashallah kuchelewa kufa. Kila mtu hufa kwa wakati wake ule ule alopangiwa. Sio huyu amekufa kijana kwamba yeye amekufa mapema, kwake ndio sawa. Na yule mzee sio kwamba amechelewa, unarua kitewa mpaka yeye uhai, bado wakati wake. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Khalas, maandishi tayari. Sasa mwanadamu wakati anapokufa, kitu cha kwanza kinachomdhihirikia ni thawabu za sadaka. Na wewe angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisoma sura ya kwanza, Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fih, hicho ni kitabu.
Hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, kazi yake ni kuwaongoza tu wale wanamuogopa. Ukimwona mtu haongoki na Qur'ani, makosa hayako kwenye Qur'ani, makosa yeye si muttaqin. Yatakiwa wewe ukiisikia Qur'ani kuongoze, kwa sababu ndio kazi yake kuongoza muttaqin. Sasa wewe ikiwa kwa lugha ya sasa, ikiwa huongoki kwa Qur'ani, si mrengo wa Qur'ani. Zengia wewe ni mrengo wa nini? Hudan lilmuttaqin. Haya, muttaqina ni wapi? Ya Rabbi, ni watu gani? Kitu cha kwanza sema alladhina yu'minuna bilghaibi. Kitu cha kwanza sio swali tu, mwanzo uamini ghaibu, kwamba ukidhulumu utahukumiwa, ukinyanyasa utahukumiwa, ukiteta utahukumiwa, ukitukana utahukumiwa, ukimvundia mtu heshima utahukumiwa. Yu'minuna bilghaibi, huamini yale ya ghaibu ambayo hayaoni. Wajua kuamini tu yaonao, hata hayawani huamini. Imani haipimwi kwa kionacho. Mimi na wewe twaiona magharibi na kuku huona magharibi. Tumeona kuku ule magharibi ule ndao zake nini ameiona? Ule kuku aweza kaketi uko karibu na nyumba, lakini kwa nini asiingie mapema? Bado mpaka magharibi. Magharibi ikiingia haulizi, utamwona mwenyewe pop ameingia kwenye tundu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuamini kwa tunaokiona, imani ya kuona sisi na wanyama sawa sawa. Lakini sasa imani hupimwa kwa yale usiyoyaona, yale ulioelezewa na huwezi kuyaona hapo sasa. Na ndio Mwenyezi Mungu akatanguliza alladhina yu'minuna bilghaibi. Kisha wakishaamini ghaibu sasa, ile imani yao ya ghaibu ndio yafanyao sasa, wayuqimuna salata. Kwa nini waswali? Kwa sababu yu'minuna bilghaib. Kisha wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa nini mimma razaqnahum yunfiqun? Kwa sababu amanu bilghaibi. Nani anayeamini kwamba nikitoa sikumpa nimeweka? Wajua sisi uhesabu, ukitoa umefanya nini? Umetoa. Sasa wewe umetoa shilingi 100, umeweka shilingi 100, umetoa 100? Mbona hamnijibu? Wewe umetoa 100 ukanipa mimi, umetoa umeweka? Ujibu wewe. Ha? Umeweka wao umenipa mimi? Sasa ukitoka ulikuwa nayo ni hiyo hiyo 100 tu. Utakwenda kwa mwenye hoteli mwambie nipe, kuna 100 mmeweka kwa Izudin. Umetoa umeweka? Umetoa? Umetoa, umeona umetoa, lakini hakika umetoa umeweka? Umeweka. Lakini sisi hatuangalii nikitoa kwamba nimeweka, mimi naona nikitoa nimetoa. Subhanallah. Subhanallah. Bwana alikuya kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhah, akamwambia ya Imam, nitajuaje kwamba mimi ni mtu wa kupenda dunia au ni mtu wa kupenda akhira? Nitawezaje kujijua mimi napenda dunia au mimi napenda akhira? Sayyidina Ali akamwambia, akija mtu akakuomba pesa shilingi 1000 ukampa, na akaja mtu akakupa shilingi 1000 au 100,000, wewe utamfurahikia upi? Sasa wewe mkula nani? Nasir. Mungu akujalie wewe Nasiruddin. Sema amin. Nasir amekuya maskini akakuomba shilingi 100 ukampa. Akaja tajiri akakupa shilingi 1000. Utamfurahikia nani katika wale wawili? Alokupa. Nena kweli usi uzuri. Ule bwana akamjibu Sayyidina Ali akanena, taban huyu amenipa, huyu ameniomba, mimi nitafurahikia alonipa. Kwa nini? Amenipa bwana, huyu amenitukulia. Sayyidina Ali akamwambia, kila mtu hufurahikia kile akipatacho. Kile ukipendacho wewe ndio utakifurahikia. Akupao 1000 amekupa dunia. Kwani mimi nikikupa wewe shilingi 1000 wewe una thawabu gani? Mimi si nimekupa tu 1000.
Mimi nimekupa wewe 1000, wewe una thawabu gani uliopata? Mimi nimekupa akhira, nimekupa dunia. Jamanini, mimi huzungumza na nyinyi, mko hai au muyapende au nyinyi watu waku. Mtu amekuya akakupa shilingi 1000, wewe una thawabu gani uliopokea? Unayo thawabu? Wewe umepokea tu. Lakini mimi nilotoa shilingi 1000 nina thawabu sina? Sasa mimi nimekupa wewe dunia na mimi nimepata nini? Akhira. Sasa wewe wafurahia kuipata dunia, kupata akhira, jawabu unalo wewe mwenyewe. Utamfurahikia akupae au utamfurahikia akuombae? Usiniambie akuombae wako nde hapo. Watatusubiri kwa nguvu leo. Hii ndio hakika. Hii ndio hakika. Unapopokea kwa mtu umepokea nini? Dunia. Na unapompa mtu wewe umempa yeye dunia, wewe umepata kwake yeye kitu gani? Akhira. Lao hungempa mathalan, kila umpaye asanta, kila umpaye asanta, utaipata akhira. Shatupate leo umpae, sio asanta ya kupokea kwamba asanta sina haja nayo, shukran bwana, mimi nao. Tujalie wewe kila umpae 100, shukran asanta nazo, shukran asanta, hayo akhira utaipata wana wewe huyatoa. Huyatoa, shati utoe dunia ndio upate nini? Sasa wewe mwenye kupokea uyue hupokea akhira, wewe wapokea dunia. Sasa wewe utafurahi, wafurahi kwa lipi? Kwa kutoa au kwa kupokea? Jawabu unalo mwenyewe. Kila mtu hukifurahia kile akipendacho. Kuna watu wakitoa sadaka hulala kwa furaha sana kuliko wao wakipokea, kwa sababu akipokea amepokea dunia yeye, na yeye hamu yake ni kupokea akhira. Na ndipo pale tukaambiwa sadaka ya siri. Sababu sadaka ya siri, sababu nimpae haniui na mimi simuyui. Umpae humuyui na wewe na yeye hakuyui. Raha sana hii. Si lazima, si ya kwambia mpe ambaye hakuyui. Waweza mtu kuwa wewe muyua na ukampa bila ya kuyua kwamba wewe ulofanya nini? Umempa. Bana, shika hii 1000. Umemwona ule loketi pale ule mwangalie. Asione kwa mimi kuonesha, akitoka we mpe, tumwambie kuna mtu amenipa nikupe basi. Hata akakwambia nini usinitaje mimi. Au mwambie kuna mtu bwana alikopesha kwako wewe. Nakwambia bwana hii, hata mwambie lugha nyingine, bwana kuna mtu alitukua shilingi 1000 akuregeshea mwenyewe. Ah, si haba, sijui nani, Mungu atambarikia. Kumbe hakudai chochote. Lakini wewe atafuta ndia imfikie, iwe ni siri. Na iwe ni siri, sio kuna watu wengine hukutumia M-Pesa kisha hapo hapo. Boss, nimekutumia M-Pesa umpata? Jina nyingine, lakini mimi fulani, mimi Izudin, ndio hapo tu kwenye hiyo M-Pesa imetoka jina fulani. Sio ndio imekuwa siri. Subhanallah. Tena sadaka haina uhusiano na dini. Maanake kuna watu hawatoi sadaka ila kwa Waislamu tu, makosa. Juzi tumeelezea pale. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Nini? Fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba, umlishe nani? Yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ona, Mwenyezi Mungu hakutaja yatima wa Kiislamu wala maskini wa Kiislamu, yatima yoyote, maskini yoyote, au miskinan, imekuja kwa nakira, miskini yoyote. Sema sadaka kila ukimpa jamaa yako mbora zaidi, lakini sadaka huandikiwa thawabu kama alivyonena Mtume swalla sallam, fi kulli kabidin ratbin ajrun, kila chenye ini lilioko hai ukikipa kitu wapata thawabu.
Nakumbuka yuzi kuna mtu aliniambia, ustadhi, mimi nina kawaida kila asubuhi huwapa makurabu bofulo, mpata thawabu. Kaambia usiwape sumu tu. Kwa nini usipate thawabu? Kwani makurabu hawana uhai? Ila wale wanyama ambao kwamba tumeamrishwa tuwaue. Kuna wanyama hawa ni uzuri uwaue, hata ukiwaona ndani ya haram ya Maka waue. Ghurabun abqa, huyo hako kwetu. Kuna kurabu kweli ametaywa, lakini sio hawa wetu. Wala Mungu tusiombe wakaya wakashuka hao. Ni kurabu wana mdomo mwekundu wao, mahasidi sana hao makurabu hao. Kadhalika fawasiki, waitwa fawasiki, panya. Panya wewe ukipata ua au wape wale wenyewe wenye kuwapiga mshakiki. Kadhalika nyoka. Nyoka popote ukimwona, hata ndani ya haram wafaa kumuua. Na wanne, kurabu, panya, nyoka. Uko na mnyama wanne. Ha? Scorpio, nge kitumbo. Simuita nge kitumbo. Hata nani tumeambiwa tumuue? Ndi kafiri. Mjusi kafiri, huku Mombasa waita mjusi kafiri, sisi muita ndi kafiri. Kisha imethubutu ule ndi kafiri ana madhara sana, hatari sana. Akila kitu miskini, Mungu amemjalia mate yake tu ni sumu. Sasa sumu zao hutofautiana, wengine hukufanyisha upate maradhi ya mbalanga, wengine upate maradhi ya ukoma, wengine kufanya ufe kabisa. Mtegemea ile grade ya nini? Ya sumu. Ule ndi kafiri, utakiwe ukimwona wewe muulie mbali. Sasa wewe ukatizia wapande kafiri za kula. Wewe umwambia muue, wewe umpe chakula, au ukatizia ulishapanya. He? Wewe adui kweli wewe. Hao watakawauawe wasiweko. Lakini angalia Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, kwake kulikuwa kuna panya, akaambiwa usiuweke paka, akasema nikiweka paka hawa panya watagura kwangu, ende kwa nani? Kwa jirani. Angalia watu. Mimi nikiweka paka kwangu, panya akiwa huku kuna paka, hawatoingia, wataingia kwa nani? Angalia watu wanavyotunga. Ima mimi niwaue au nitafute ndia nyingine, lakini nisisababishe mimi nikaeka ndia wakaenda kwa jirani. Sasa mnyama yoyote ukimlisha wewe utapata sadaka. Ndio kaona kule kwetu amo kuna watu kwenye makaburi wameweka tungi la mai, sadaka mwende ule maiti. Wale hayawani huyo akanwa mai pale, meweka kila siku mwenye huyo akatia mai kwenye ile kaburi, weka mti kisha akaeka. Lakini sasa hapa alipozikwa kumefukuliwa kazi kwa mwingine. We nia yako ni ya huyu aliyoko hapa au ni aliyokuweko? Nia tu ile nia, thawabu zile umfikia mzazi wake, sadaka. Hata hayawani wewe, bal hii sadaka ya hayawani ina siri sana, siri sana, kwa sababu miskini hayawani hamuasi Mungu, utamlisha. Waweza kumlisha mwanadamu wewe ndio sasa takalele. Wewe ndio umemshibisha, badala ya kunena sasa taka tasbih hapa niete dhikri, ndio hapo umekumbuka Meru. La haula wala quwwata illa billah. Nga hayawani ukimlisha hana kwenda kwa Meru, hana kwenda kwa Waite, hakuna kwenda baa wala kantini. Na ziko ziswa zengi za watu kulisha hayawani, Mwenyezi Mungu akawafariji katika mambo makubwa makubwa, mambo mazito mazito. Usidharau, usidharau katika sadaka kitu chochote. Hata hayawani ule paka ndani ya nyumba yako ni sadaka, kuwalisha hata kama si wako wewe. Kuna watu mimi nakumbuka walikuwa wakinunua maderere kila siku yale ya nyama, wakaenda kuwapekea hayawani tu, basi sadaka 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 sadaka, mpe.
Na sadaka yafanya kazi kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tadarakul ghumuma wal humuma bisadaqati, fanyeni haraka kuipatiliza hamu na ghamu kwa sadaka. Yani kabla haijakufikia toa sadaka ili usifikiwe na hamu wala ghamu. Kuna kitu chaitwa hamu na ghamu. Ghamu ni kwa ghamu ni uambiwe tu bwana fulani nasikia atakwenda kupeleka mashtaka kotini. Ghamu ni sasa wewe umekwenda kotini, hamu sijui utahukumiwa kitu gani, sijui wallahi jaji atanihukumu nini. Maana hizi koti za kwetu huku hata kama huna wasiwasi huingiwa wasiwasi, kwa sababu ushawahi kusikia mwendani wako hakukosea chochote, miskini akapewa kosa. Mahakama ya Mungu tu ndo asodhulumu, hana wasiwasi. Mahakama ya Mungu peke yake. Lakini ya mahakama ya duniani waweza wewe ndio uliodhulumiwa na wewe ukapewa kosa. Sasa Mtume swalla sallam atuambia tadarakul humuma wal ghumuma bisadaqati yakshifu Allahu ta'ala dhurrakum wa yansurukum ala aduwikum, Mwenyezi Mungu atawaondolea makero, midhara kwa sadaka. Sadaka madhara Mungu kuondolea. Kumbuka alipoanza corona, mimi niliwahi kuzungumza nikasema hakuna kinga nzuri kama sadaka. Kila siku wewe utatoa sadaka kila siku kwa ajili Mungu akukinge na janga kama hili. Ushinda kuvaa mask, ushinda kuvaa helmet. Si kuna mask na helmet, ile helmet ile kofia la kupekea Honda lile umefunga kabisa wewe. Kuna zaidi? Ushinda kuvaa lile. Kwa sababu gani? Mtume swalla sallam atuambia as-sadaqatu wija, sadaka ni kinga, hukukinga na mambo mengi. As-sadaqatu tudfi'u, as-sadaqatu tadfa'u mautul fujaa, sadaka huondosha mauti ya ghafula. Sadaka katika hadithi nyingine huondosha fujaatu bala'in, kusurpriseiwa na matatizo. Umetoka mara ba umekutiwa pingu, huisi yatoka wapi wala wapi. Sadaka huondosha. Izoezeshe, ukila ukitoka usikose, hata kama ni shilingi 20 mpe mwana tu, na hiyo ndio imekosekana. Zamani sisi tulipokuwa vijana ilikuwa yeo utasikia mtaa fulani kuna ui na kunde, kesho mtaa fulani ui na kunde, si uona ni ui na kunde tu kulema. Na sisi tulikinena mwanamke fulani apenda sana kutoa uji na kunde, kumbe hata si yeye, watu mwetea yeye akafanya nini? Akapika akagawanya. Na lile ndo lilikifanya familia iwe na ushikano, familia iwe kitu kimoya, familia isipate hasadi, familia. Leo watu licha kutoa ui na kunde hata bisi hawatoi. Wallahi zamani ilikuwa sadaka, kisha hufanywa sadaka ya mui, kukafanywa sadaka ya mui mzima. Sasa mui si unena kutia mui hijabuni. Hijab watu hawezi ile maana hijab. Hijab yani ni kule China wana the Great Wall, si ndio? Lile kuta ni kuhifadhi ule mji. Sisi huhifadhi mji kwa sadaka. Fence tukautia kwenye fence tukauhifadhi na mabalaa na majanga. Lakini yo khalas huvunda haswa yale mafensi tukayambia mabalaa majanga ndoni. Hatutaki sadaka, hatutaki zikinga. Tumepewa vaccination za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka. Hutohitajia wewe kinga ya kitu chochote. Lakini la atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Mutaka sasa mmekuwa kinga ni hiyo, mpaka mtu ukisafiri na kitabu cha chanjo. Chanjo ndo kinga, sadaka ndo kinga.
Hiyo chanjo yenyewe ukipigwa utatetema hata homa mwanzo ikupanda shuka panda shuka mpaka utakapokustakiri wewe wa kusafiri. Ndio ukaona wewe takiwa upige kabla ya kusafari kwa jinsi sijui siku 10 sijui wiki 2 nini, mwanzo itakusuka. Haukitoa sadaka utashikwa na homa. Niambieni mmoja alotoa sadaka mwanzo akasikia homa. Sababu hii ndio kinga aloiweka yeye Allah jalla jalalu, aloyua kwamba hii ndio kinga sawa sawa, ndio kinga itakiwao. Kinga nyingine yoyote ni kudanganyana tu, ni kudanganyana. Wangapi henda hija bila kupiga sindano ya chanjo na henda wakarudi wazima? Wangapi huipiga kinga ukifika kule ukaona kama zipaka cha cha cha, tena ukwambia tena mimi nimepiga sindano sijui nini, huyu nini? Ni kwamba hii sio kinga iliyoahidiwa na Mungu. Na ule atoao sadaka kwa ajili ya safari henda wala hawavai mask wala hawafanyi lolote wala hawashiki na mafua, sababu walitumia ile kinga itakiwao. Na katika hadithi tuambiwa alaika bisadaqa, penda, jilazimishe, furahia kutoa sadaka. Fa inna fiha sittu khisalin, sadaka ina mambo sita. Thalathatun fi dunya wa thalathatun fil akhirah, mambo matatu utayapata hapa hapa duniani na mambo matatu utakwenda kuyapata kesho akhira. Amma allati fi dunya, amba mambo matatu ambayo utayapata hapa duniani, fatazidu fi rizqi, ukitoa huzidishiwa kile ulionacho. Na hapa ndipo watu sasa hupata tofauti, huzidie, kwani mimi nimetoka na 100 tu mfukoni, mtu akiniomba nikampa yeye ile 100, kuwapi huko kuzidi? Jamani, tuambieni maneno ya kiakili. Huzidie, mimi 100 ni hini nimeitoa, mmempa yeye, kiangalia mfuko, licha kuwa kuna 100 hata shilingi hakuna. Sasa kuzidi kwenyewe kuko wapi? Wa. Sisi tumezoea kuzidi ni kwamba kitu umekiweka saizi hini, ukija ukikuta saizi hini. Lakini hayui kama ni maana ya kuzidi ni kuwa kitu umekiweka saizi hini, ukia hakuna kabisa. Wewe waweza ukatoka na ile 100 usitoe sadaka, ukirudi huu mwana huku, huu mwana huku, huu mwana kule, ukaenda hospitali 200. Ulikuwa ungekutoa ile 100 tu usishikwe na chochote. Hukuitoa ile 100, umerudi nao nyumbani, kila kuonao, nikikupa mimi mwenyewe nilionayo ni hii 100. Haya, Mungu hukujalia, rudi nyumbani. Nyumbani ukipiga tama tu nini, hata sijui nasikia naingiwa na riahi. Sasa ngoja nenda hapo chemist mara moja kanunue dawa. Boss, nasikia acidity, sijui nasikia nini, nasikia gesi. Chukua hizi tembe, bei gani? 200. Ha? Uliata kutoa 100, umetoa ngapi? Sasa kuzidi, ima kibakie kile kile au kisitoke kingine. Kuna watu hukataa kutoa, Mwenyezi Mungu akamjalia akapatikana na jambo akatoa zaidi. Kitu tu kimemshika, ende hospitali kumuona daktari 1500. Kuingia ndani kuangaliwa cheki na madaktari hawezi kuambia mkitwa tu hicho. Kama zamani tumenena watu walikishikana mikono tu kutosha. Nenda kapime choo, pime mikoyo, pime mate, zote hizo senti si bure. Zitatoka uchache alfeni wa shei. Uliata kutoa sadaka ya 100 we. Sasa sadaka tazidu fi rizqi, hukuzidishia katika ile riziki ulionayo. Na pengine si hii 100, kuna senti utapata ngalau hazitotoka kiholela. Jamanini, saa ingine wewe weza kujiuliza, yuzi mmepata senti hata si mmezitumia iye. Au haikutokea hiyo? Zimeingia kwa huku zikatoka kwa upande wa pili. Pengine hata sikuingia, zikiingia hata sikuketi. Wewe ukiingia nyumbani hata huwezi hesabu, mkeo kula kwanza kwambia mume wangu mwenye nyumba hantakuya hapa. Au mume wangu, hey, leo siui wallahi kuna nini?
Feni la chumbani alifanyi kazi na lile la sitting room, toba na joto hili kutalalika, ulewe ndio kununua feni. Yani sitoke, alhasili sitoke tu. Kuna watu mashallah wako majumbani mwao zaidi ya miaka 15 hawabadilisha chochote. Wao husema si haba tumenunua original, si original, ni zile sadaka wahifadhi wao. Hawaelewi. Na wewe kila siku, kila siku mara hichi mara kile mara kile, hamafundi niteza shere, hawakutezi shere. We hutaki kutoa kwa ajili ya Mungu. Basi usipotoa kwa ajili ya Mungu utatoa kwa mafundi. Mungu kusaliti na mafundi, ke ukatoa hili, ke ukatoa hili, ke ukatoa hichi ke. Basi kila yeo wewe utatoa. Subhanallah. Watukthiru almala, sadaka kukithirishia mali yako. Mimi hutoa kila siku shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50. Mbona siona kwenye akaunti yangu kuna pesa? Narudi pale pale. Mali kukithirika, kuna riziki, kuna na mali. Hivi vitu viwili tofauti. Riziki ni pana kushinda mali. Si kila mali ni riziki, lakini kila riziki ni mali. Si kila mali ni riziki, lakini kila riziki ni mali. Na riziki ni muhimu kushinda mali. Na riziki haihitaji mali, lakini mali yahitaji riziki. Kwa mfano, wewe una senti huna chakula, na kila mtu hazanyi chakula, utakula senti? Wewe una chakula huna senti, utalalamika? Wewe unazo senti lakini hakuna chakula, utasikia mwanadamu kila duka uendalo hakuna. Hufa na senti zako, hufa na senti zako. Kuna tajiri mmoja, tajiri jitajiri Uingereza. Kwa hiyo maana tajiri, tajiri, tajiri ndani ya, yani yeye huikopesha ile serikali ya Uingereza. Ananiambia wewe ni tajiri aina gani? Sura alivyokuwa tajiri, yeye huikopesha ile serikali ya Uingereza. Alikuwa ana store yake, sisi mtaitaiye, yani kuingia milango ni password, password, password mpaka kufika kwenye ile sehemu ya sefu yake. Na ana kawaida yeye akiwa na safari, helikopta huya kumtukua yula sakafu yake ya nyumba. Yani hata ule mfanyikazi wa nyumbani hamuoni, huingia yeye hutoka yeye. Yeye huya mpaka kwa sakafuni, bwap, ikamteremsha. Akitoka bwap, ikamtukua, kama ni kwenda airport ikampeka mpaka airport, hana ati kuulizia kibarani kuna foleni. Kutukuliwa yule nyumbani mwake mpaka airport. Au kama kwa baharini mpaka kwenye yachi yake, kwenye dau lake. Hoyo akaenda safari zake. Siku moja ameingia kwenye ile sefu yake, na yeye kawaida apenda ameseti, akiingia kule network hufanya nini? Hukatika, kwa sababu hataki watu wamuiwe huko. Wajua watu tena, ukiwa na senti, wajua siku hizi hizi simu, wewe ukiwa na simu watu kuandama, uweza kujua fulani, wewe Sheikh Izudin wa uko saizi uko Shibu, wanaita track, wanakutrack. Unaona, ndo kuna simu nyingine mpaka sasa haziwezi kutrakiwa. Ukimwona mtu tajiri una kijisimu una 3310 ukanena mbona, si kwamba ni ubakhili, kwamba ile simu haingii tracking, huwezi kumtrack kwa ile simu, huwezi kumuiwa uko wapi. Sasa Mungu ni Mungu, siku hiyo ameingia ta kutoka hazisi password. Password sura afanyao sio, kila ipijayo sio, na huwezi kutoka, manake ukiingia ile milango bwiu bwiu mpaka upige password. Kaketi siku ya kwanza watu wakanena labda huyu leo ameenda zake mahala private, hataki kujulikana. Tarudi siku ya pili, tarudi siku ya tatu, tarudi siku ya nne. Sema jamani, baka muangalieni kule.
Kukabidi kuvundwe sasa. Kukuvundwa akenda, kukiingiliwa ndani, damu imetawanyika tawanyika, na ameandika kwenye ukuta, tajiri mkubwa ndani ya Uingereza na yuwafa kwa njaa. Kumbe alijikata mshipa wa damu akawa hunwa at least kuji ile ile damu yake angalau kuipumbaza na ile ndaa. Kata, alijikata akawa hunwa ile damu yake. At least ingaa taabani imetabanika, hana mai, hana chakula, kaketi damu ikamwaika kamwaika mpaka akafilia mbali. Sasa kabla kufa yeye aliandika kwa ile damu. Ndugu zangu, tajiri mkubwa ndani ya Uingereza yuwafa kwa njaa. Pesa tele, lakini haziwezi kumnufaisha kitu chochote. Sasa tunene kama ndani angalau angekuwa na matungi ya mai, angekuwa na mitee, angekuwa na mabofulo. Hata kama bofulo kavu ingeshuka uzuri. Lakini sasa una noti, utazila noti? Sasa riziki na mali bora ndio ikatangulizwa mwanzo riziki, kisha ndio mali. Watamuru diyar, sadaka hutengeza majumba. Na tumeyaona sisi tulipokuwa vijana, tumeyaona vipi majumba yalikuwa yametengea. Yeo kila mmoja ana nyumba yake na kila mmoja hulalamikia. Zamani tulikiishi nyumba moja na kila mtu bukhair wa 50 fi qararin makin, lakini yeo kila mmoja nyumbani kwake na hulalamika. Nini tatizo? Sadaka tumeiata. Haya ya duniani madogo sana haya, makubwa ni haya tutakao kuelezea faida ya sadaka. Wa amma allati fil akhirah, ama mambo ambayo kwamba atayapata kwa ajili ya kutoa sadaka, fatasturu al-aura, husitiri tupu, husitiri aibu. Kama wewe ulivyomsitiri ule ulompa sadaka, mara nyingi ule ulompa sadaka wewe umemsitiri, alikuwa na haja ile sadaka akaenda kaifanyia kazi, basi na hii sadaka na wewe itakwenda kukustiria aibu yako siku ya Kiyama. Wama ahwajana ila satri dhalika alyawm, wallahi tunahitajia sana kustiriwa, wa ila hatari sana siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, yawma tubla sarair, siri sasa zitakuwa wazi wazi, kila upitapo mabango yote yameandikwa, fulani ilikuwa kadhaa, fulani kadhaa, fulani la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kila kitu kiko openly, wazi. Utaona lile bango lile, utaona kuna mahala ukipita jibango kubwa imewekwa ati mwanamke uteka onesha dawa ya mswaki. Basi huko ni hayo mambo, ni hayo sasa, siri za kila mtu kwenye bango, na bango lenyewe halionekani na watu, kila mtu lazima uone. Wajua kuna rangi fulani ukiivaa na kuwa kuona kiza, hakuna budi watu watakuona wewe. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa mwanadamu hodari kutengeza rangi ya kureflect kwa mato automatical, hoko Mwenyezi Mungu atatengeza yendo aiwao, kila mtu aone. Hakuna ati mbona kwa mbali mimi sioni. Kwanza mato kila mmoja 6 kwa 6, hakuna kufanya yao kabisa. Hasa sadaka ni sababu kubwa ya kupata sitara siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atustiri hapa duniani. Allahumma asturna fawqa al-ard wasturna tahta al-ard wasturna yawm al-ard. Mungu atustiri hapa tuko yula ardhi atustiri, na tukiwa ndani ya ardhi atustiri, na siku ya kuoneshwa kwake Mwenyezi Mungu atutie kwenye stara. Na kubwa la kupata stara ni kumstiri mwendani wako, na sababu kubwa ya kupata izara ni kumwaziri mwendani wako. Tahidi usimwaziri mwendani wako. Wataswiru dhilala fawqa ras, na huwa ni kivuli juu ya kichwa ile sadaka. Watasturu minan nar, na ile sadaka itakustiri na moto. Moto we haikuoni. Kustiriwa na kitu kwamba kile kitu Hakikuoni. Kila moto kitaka kukuangalia wapi fulani, haukuoni. Umestiriwa na nani? Sadaka. Si pale saa ingine unaweza kumwambia mtu, bwana nistiri na mimi tafadhali nisiazirike. Sasa yeye utamwambia nkustiri nani? Polisi wale wasinione, sina kitambulisho. Sasa wewe itakuwa utafanya ndia yote umsitiri yule mtu asionekane na wale ambao kwamba hataki awaone. Sasa na ile sadaka itakustiri ule moto sikuone. Maana ule moto wajua sisi wanadamu sio, ukipita pale airport au ukipita kwenye sehemu zozote zile zilizoendelea endelea, kuna ule mlango ukipita, kama una kitu chochote ule utasikia kitu ule si ndio? Kuonesha kwamba huyu ana kitu hupita nacho hakifai kuingia. Sasa na kule motoni kwenye ile sirati ukipita ule moto tayari, ule ambaye motoni kuna kitu moto huyo ba umevutwa, ba kimekuvuta wewe. Yeo ukitoka safari utakuta begi lako likia tu, mbona nimetiwa alama? Wamelifungua? Hawakulifungua, hawalifungua lile begi, lakini mashini imeona ikatia nini? Ha? Alama. Mekuta kile kile ndani, pap, sensa tu chikiri, lile begi lile kuna zitu za electronic ndani. Basi na yao yao, huyu na dhulma za watu, huyu na riba, huyu na rushwa, mekula rushwa sana huyu. Sasa angalia kule Amerika Latini, hiyo Amerika Latini, Brazili, Jamaica, Brazili, Argentina, Mexico, zile kule hakuna kitu ghali kama hayawani huyu fisi. Huyu fisi haina, sio huitwa haina. Kwa nini ni ghali? Wajua wale ndio wapenda sana kufanya mambo ya madrugs. Sasa huyu haina ngozi yake, hakuna mashini, hakuna skana yoyote, hakuna leza yoyote itoboa ile ngozi. Yaani kitu kikitia ndani ya ile, hakuna mashini itaweza kuona, hakuna. Mungu amemjalia na ngozi baba, mashini haitoboi. Na ndio kaona ule haina, hakuna mnyama yoyote amlao. Yosha kumuona haina akiliwa? Hata simba humuua tu kisha akafanya nini? Haliki, ana ngozi baba, si mchezo. Sasa kule Amerika Latini hakuna kosa kubwa kama kushikwa na ngozi ya haina. Kwa sababu ukiwa nayo ile, ukishakutatia kwenye mzigo, hata hizo mashini za hoko sio hizi za kwetu. Maana hizi za kwetu waweza kupita na kitu hapa, ukifika kama ni Dubai ukaambiwa kwenye begi yako umetia kitu fulani. Ah, mbona Kenya mmetoka nayo? Hizo mashini zilizoendelea hazioni kabisa. Sasa lakini hoko hata ingia kwenye ngozi ya nyani, mashini ya Mwenyezi Mungu huona kila kitu. Ni mashini tu. Hakuna ati malaika uketizio uangalia ni upi ni upi. Zile kota tayari. Si kuna kota pale ambazo zitashika watu ule wendao. Basi ni namna hiyo. Sasa sadaka itakustiri, itakuprotect na ile mashini ya moto. Moto kuangalia haoni. Si wewe moto huona kwa idhini ya Mungu? Basi na ile sadaka imetengezwa kwa ajili ya Mungu, khalasi imekuprotect. Watasturu minan nar. Sadaka tadfa'u maitata su, kifo kibaya. Wallahi, lao mwanadamu ataishi maisha ya dharubu, ya shida, ya ndaa, lakini hatakufa kifo kibaya. Pengine tuulize, ni kipi kifo kibaya? Ni kule kufa ukakatika katika katika katika, pia ni kifo kibaya. Lakini kifo kibaya zaidi ni kufa katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niliwahi kuzungumzia Kifo kizuri si kufa ushishie mswahafu, ni uzuri, lakini sio kifo kizuri. Wala si kufa uko kwenye sijida, ni kifo kizuri, lakini sio kizuri, sio kizuri zaidi yani. Wala si kuwa uko ndani ya Alkaba, ni uzuri, lakini sio kizuri zaidi. Kifo kizuri ni kipi? Ni ufe na wewe huna dhulma, huna kinyongo, huna utesi na mtu binadamu yoyote. Hichi ndio kifo kizuri. Lakini kufa upekete miswahafu minne, lakini hiyo miswahafu, hilo kochi uloketia kusomea hiyo miswahafu ni la watu, umewanyanyasa, umewapokonya, ndio umekufa vizuri eh? Umekufa nyumba uketio ya mayatima umewadhulumu, ardhi ulioikalia ya watu umeigrab. Umekufa kifo kizuri? Kufa ndani ya Alkaba haitakufalia neno. Kufa ndani ya Alkaba utakwenda motoni, hapo hapo ndani ya Alkaba, direct kutoka ndani ya Alkaba through ila to hell. Kuna watu baba watakufa misikitini, lakini from the mosque to hell, kwa zile dhulma walonyanyasa watu. Na kuna watu watakufa barabarani direct to the paradise. Mwenyezi Mungu atujalie. Ukitaka kazi rahisi, rudisha dhulma za watu, patana na uloteta naye, muombe msamaha uliomkosea. Kazi rahisi. Kwa hiyo sadaka huondosha maitatu su, kifo kibaya. Sasa kwani huondosha vipi? Ewa. Ikiwa wewe watoa sadaka lillahi taala, Mwenyezi Mungu hukutia imani katika moyo wako kuomba msamaha uliowakosea. Mwenyezi Mungu hukutia imani ukarudisha dhulma uliozidhulumu. Kuna watu wangapi tumewasikia, miskini yuzi tena tumeonana naye akanambia, bwana, kama ninakukosea mimi naona ndhihaka tu, kumbe miskini ashaona kwamba yuenda zake. Sisi sema namna hiyo, sikuwa ameona, lakini Mwenyezi Mungu amempenda kwa ajili ya siri ya sadaka, akaona sasa aanze kurudi kutaka kutoka kwenye zile dhulma alokuwa akizidhulumu. Muomba msamaha huyu, muomba msamaha huyu, muomba msamaha ule, muomba msamaha ule. Wewe ukaona jambo la kawaida tu, kumbe ule huaga. Siri ya sadaka. Sadaka si tu huondosha maitatu su. Sadaka tudfi'ul khati'a, huzinya madhambi. Kama yudfi'ul ma'u nara. Sadaka yani, unajua madhambi kuna aina mbili. Kuna dhambi baina yako wewe na Mola wako, kuna na dhambi baina yako wewe na waja. Haya hayana sadaka, toa kila siku sini ya biriani, haendi. Kila siku yamwambia mtu huyu mimi nimemlipia biriani kila siku. Baina yako wewe na mja, shati umrudi kwa ule mja. Baina yako wewe na Mungu, haya ndio sadaka hufuta dhambi kama hizi, huondosha dhambi kama hizi. Wajua sisi tuna dua tumeambiwa tuiombe kila siku kwenye swala, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Hapa ndipo mpatakapo mimi. Yani ya Rabbi, na kuomba msamaha kwa zile dhambi ambazo wewe wajua hizi ni dhambi, mimi sijui kwamba hii ni dhambi. Wajua waweza kufanya jambo wewe ukaona ni sawa, kumbe kwa Mungu. Sasa wewe mathalan umemkosea mtu, lakini yule ulomkosea mwenyewe hakuna neno. Mtu huteka kawaida, akosewao fanya nini? Au teka? Akosewao huteka ukasirika? Yeye kawa huteka, wewe utaona utajua kama umemkosea, utaona sawa sawa, kumbe hakikatul amri, ukweli wa mambo, umemkosea. Sasa wewe utamuomba msamaha. Sasa na kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Sasa Saa ingine wewe ufanya jambo ukaona hukufanya lolote, na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alituambiaje, watahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi adhim. Kuna jambo waweza kuliona la kawaida tu au ni twevu halina chochote, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Sasa ndio namwambia ya Rabbi, ikiwa kuna dhambi yoyote mimi nimeifanya, sijui kama hiyo ni dhambi, lakini wewe waijua, na kuomba unisamehe dhambi kama hiyo. Sasa wewe pia ulikuwa huombi ndani ya swala, huyu kamwe pengine kuna dua hiyo, na ni dua Mtume ametuambia tuiombe kila kwenye swala, si ya sunna si ya faradhi, ila swala ya janaiza tu. Lakini pia ukiomba kwenye swala ya janaiza si makosa, lakini hakuna swala tumewekewa ila ni sunna uyete hii dua, baada ya kujilinda na yale mambo matano. Mwanzo ilinda na mambo matano: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi ad-dajjal. Mambo matano haya uyailinde nayo. Kisha ndo neno Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Kisha omba utakalo, fungua ombo hapo katika dua, omba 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 omba. Sasa sadaka nayo kazi yake henda akakufutia yale madhambi ambayo kwamba wewe hukutaka msamaha, wewe ulitoa tu sadaka automatically. Ya, kwa maana kutoa sadaka kama kuomba msamaha ya usamehewe madhambi, inqalla au inkathura. Sadaka ikiwa kubwa itafuta madhambi makubwa, sadaka ikiwa ndogo itafuta yale madogo madogo. Lakini pia usidharau kanena, mi zangu ndogo ndogo. Kwa Mungu kitakabaliwacho hakiwi kidogo. Wallahu yudhaifu liman yasha, Mungu humuongezea mtakaye. We toa kwa ajili ya Mungu, kuwa na ikhlasi katika kutoa. Nikumalizie, kuna masala basi tutamalizia siku nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupenda kutoa sadaka. Penda kutoa sadaka. We penda kutoa sadaka kwamba Mwenyezi Mungu apenda wenye kutoa sadaka. Toa sadaka kwamba Mwenyezi Mungu apenda kutoa sadaka. Usitoe sadaka kwamba riziki yangu iwe nyingi, nistiriwe na moto. Basi Mungu tu ataka mimi nitoe sadaka, mimi natoa sadaka. Lakini haya ni ya zaidi ya kuyapata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.